Mtazamaji, karibu katika makala ya leo ambayo tutaangazia umuhimu wa lishe shuleni, ambapo tutajikita katika shule za msingi, hususan ni wanafunzi wa awali. Neno shule ya awali linamaanisha kituo cha kulea na kuwasomesha watoto wadogo ambao hawajaanza elimu ya msingi, darasa la kwanza mpaka darasa la saba kwa Tanzania. Katika vituo vya shule ya awali, mara nyingi watoto huwa na umri kati ya miaka 2 hadi miaka 6 au zaidi kidogo. Umri huo ni muhimu sana kwa maendeleo ya mtoto kimwili na kiroho. Chakula kina nafasi kubwa ya kumjenga mtoto kimwili na wengine wanasema hata kiroho. Kwa hiyo umuhimu wa chakula katika vituo hivyo ni jambo lililo wazi kwa wazazi wanaohaswa kutoa kipaumbele kwenye swala la chakula shuleni. Chakula tunachokula kina faida kubwa. Moja nayo ni kutupatia virutubisho hivyo, na virutubisho hivyo vina kazi kubwa tatu. Kazi ya kwanza ni kujenga mwili. Kwa mfano, sote tunajua kuwa binadamu kwa hali ya kawaida huzaliwa na baba na mama, na anapozaliwa huwa mdogo, na hapo tunamwita mtoto mchanga. Baada ya miaka kadhaa huwa mkubwa na kuweza kufanya mambo yake yeye mwenyewe. Mwanadamu kama huyo anaweza kuongezeka umbo kutoka mtoto na kuwa mkubwa kwa sababu ya virutubisho vinavyotokana na vyakula tunavyokula. Kazi ya pili ya virutubisho ni kuupa mwili nguvu na joto. Mambo au kazi mbalimbali zinazofanywa na binadamu zinawezeshwa na nguvu inayotokana na virutubisho. Kutembea, kuongea, kulia, kubeba mizigo, kusoma na kadhalika ni kazi baadhi tu ya kutumia nguvu. Kazi ya tatu ya virutubisho ni kulinda mwili usipate magonjwa. Ulaji duni na magonjwa ni sababu kubwa zinazosababisha vifo vingi kwa watoto wenye umri chini ya miaka 5 katika nchi hasa za ulimwengu wa tatu ikiwemo Tanzania. Kwa mfano, taarifa ya shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia na mambo ya watoto UNICEF ya mwaka 1990 inaonyesha kuwa watoto 176 kati ya watoto 1000 wanaozaliwa Tanzania hufa kila mwaka kabla ya kutimiza umri wa miaka 5. Ni muhimu watoto katika shule ya awali, madrasa, chekechea wapatiwe chakula cha kutosha, safi na salama na kilicho mlo kamili, yani balanced diet. Hii ni kwa sababu baadhi yao wanaotoka nyumbani bila kula chakula chochote na wengine wanakaa mbali, wanapoteza muda mwingi njiani kabla ya kufika nyumbani. Katika kutayarisha chakula cha watoto wa shule ya awali, mwalimu au mlezi lazima azingatie mafungu makuu ya chakula yafuatayo. Cha kwanza ni chakula cha kujenga mwili. Chakula cha aina hii ni muhimu sana kwa watoto wa shule ya awali. Hii ni kwa sababu ya mwili wake pamoja na akili unahitaji kujengeka na kukua. Mfano wa vyakula vinavyojenga mwili ni kama vile maziwa, nyama, samaki, mayai, senene, ndege, maharage, choroko, soya, njegere, karanga na kadhalika. Chakula cha pili ni chakula chenye kuupa mwili nguvu na joto. Watoto hufanya shughuli mbalimbali kama vile kucheza, kusoma, kukimbia na kadhalika ili mwili uweze kumudu kazi zao hizo na zile za kujenga mwili. Lazima mwili upate vyakula vyenye kutoa nguvu. Mfano wa vyakula ni mchele, viazi, mahindi, mtama, ndizi, karanga, alizeti, samri, siagi, asari, mihogo, kweme na kadhalika. Chakula cha tatu ni chakula cha kulinda mwili.
Chakula hiki husaidia kulinda mwili wa mtoto asipatwe na magonjwa mbalimbali. Mfano wa vyakula hivyo ni kama vile mboga mboga za majani, nyanya, karoti na kadhalika, na matunda mbalimbali kama vile embe, machungwa, mananasi, papai, ubuyu, ukwaju na kadhalika. Zaidi ya makundi hayo ya vyakula, watoto wa shule za awali lazima wapatiwe maji safi na salama, kwa mfano yaliyochemshwa na kuchujwa na kuhifadhiwa katika chombo safi. Ni matarajio yangu kuwa makala hii imekidhi haja iliyokusudiwa. Hata hivyo basi, wenye shule za awali na wazazi na jamii kwa ujumla, tuendelee kutoa chakula bora na maji safi na salama kwa watoto wetu, na wale ambao bado hawajaanza kutoa huduma hiyo waanze sasa, la sivyo tutaathiri ukuaji na elimu ya mtoto. Mkoa wa Mara ni kati ya mikoa ambayo haijafanya vizuri mpaka sasa katika swala zima la lishe. Hivyo sasa jamii ione umuhimu wa lishe shuleni kwa ajili ya kuwajengea misingi bora watoto ili kuchochea ufaulu, kwani tafiti zinaonyesha shule zinazotoa chakula zimekuwa zikifanya vizuri. Kwa msisitizo zaidi juu ya swala la lishe, mkuu wa mkoa wa Mara Meja Suleimani Mzee anasisitiza wakuu wa wilaya kusimamia vyema swala la lishe shuleni, na endapo watashindwa atachukua hatua kali dhidi yao.
Swala la lishe siwaelewi. Siwaelewi hata kidogo. Na sishindi kuwachukulia hatua. Na hatua zenyewe kwa ujumla nishaanza kuzichukua. Nishaanza kuwapiga mabarua haya. Sio mazuri. Hizi ndio hatua naanza kuwachukulia. Wewe nikikupiga pepa unajifanya unajua Kiswahili. Unaeleza maelezo mengi, mtu mwenyewe kwanza umetokea Kigoma hata unajua Kiswahili kuliko mimi. Mimi ninapokulima pepa unanipa maelezo, ujue ndio nakuchukulia hatua hivyo. Kwa hiyo tayari hapa. Na naendelea saizi nikienda na walima tena. Simesema saizi watoto wanakula kwao. Nauliza kwa mwongozo upi? Utueleze humu huo mwongozo unaotumia watoto kwenda kula kwao. Mimi naongeza kwenye faili lako.
Mkuu wa mkoa anasema kuwa lazima shule ziwe na miradi yoyote kwa ajili ya kuongeza kipato ambacho kinaweza kutumika kulisha wanafunzi, na hapa anatoa msisitizo kwa maafisa wa elimu.
Agizo kila shule ianzishe mradi wa duka katika mkoa wetu. Haiwezekani shule nyingine ziko mbali alafu shule haina hata duka. Kuuza hizo peni, madaftari, wataingiza kwa kipato fulani, watasaidia hata kulisha watoto. Kwa hiyo hilo agizo nimeshalizungumza zaidi ya mara mbili na nitafuatilia kama imeandikwa document. Itakuwa ni kipimo. Kwa hiyo maafisa elimu lichukueni hilo mlifanyie kazi. La pili, kila shule iwe na jiko la kupikia hata huo uji. Kwa kuanzia tunataka jiko la kisasa. Jiko kuanzia, jiko ni jiko. Mbeleni huko tutalazimishana kuwa na makantini sasa. Lakini kwa sasa hivi tuanze na jiko. Hatuwezi kuambiwa watoto wale shuleni alafu shule haina jiko.
Hata hivyo, mkuu wa mkoa sasa anatoa maagizo ya kila shule mkoani Mara ihakikishe inapika uji, ikiwa ni pamoja na kila mtu kutimiza wajibu sasa.
Natoa maagizo kila shule iweke utaratibu wa kupika uji na wapike wenyewe. Kwa hiyo kila shule iweke utaratibu ambao utahakikisha imepata hilo jiko, imeanzisha utaratibu wa kupika uji. Lakini agizo kubwa ambao sio agizo sasa la kwangu hilo, ni la serikali. Tutimize wajibu wetu. Hakuna sababu inakubalika hapa. Wewe kama kazi mkushinda umeshindwa kufikia wajibu, acha. Kama wilaya inakushinda mkuu wa wilaya, unashindwa kutekeleza maagizo ya serikali my friend, alafu unategemea mkuu wa mkoa atakusikiliza akuelewe. Hakuna mkoa wa hivyo. Whether you do it or not. Na wewe ndio mkuu wa wilaya, wasimamia watu kwenye wilaya yako watekeleze huo wajibu, lakini nyinyi mnakuwa wabishi. Nyinyi wenyewe viongozi ndio mnakuwa mstari wa mbele tena kuanza kutafuta sababu. Watu wenu wa chini si wanalala tu, wanatundika miguu, wanaona yesi mtelezo. Kwa hiyo bana, mimi sasa baba yake mimi natamani kuingia chini kwa tukana hata wale kule chini. Lakini sasa nitakuwa nakosea kwa sababu nyewe Wa kwangu ndio mko hapa. Kwa hiyo mimi kauli yangu naishia kwa wakuu wa wilaya. Najua nyie mnawachekea chekea manani wenu, madedi wenu na nani na madasi wenu, bana wao mbavu.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Rorya Juma Chikoka anakiri uwepo wa chakula mashuleni kuwa unachangia kwa kiasi kikubwa swala la ufaulu.
Mwenyekiti, katika kuhakikisha wanafunzi wanapata elimu bora mashuleni, nasisitiza na kuwakumbusha, twendeni tukafanye kazi kwa pamoja, kuwakumbusha wazazi na walezi wa wanafunzi kuhakikisha watoto angalau wanapata mlo mmoja shuleni kwa kuchangia mahitaji mbalimbali. Ndugu zangu, waheshimiwa madiwani, Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la lishe mashuleni imegundulika pasi na shaka, shule ambayo inatoa lishe ndiyo ambayo inaongoza au inafanya vizuri katika matokeo. Kuna uhusiano na uwiano kati ya lishe mashuleni na performance. Huo uhusiano upo. Lakini jambo lingine, tulikuwa kwenye kikao Ijumaa iliyopita, na naamini nilimuona mheshimiwa hapa, tulikuwa naye mwenyekiti. Katika kile kikao kulikuwa na ambacho kilitakiwa kiongozwe na mheshimiwa waziri wa TAMISEMI, lakini alikuja naibu katibu mkuu ambaye anasimamia masuala ya elimu. Walimu walikuwepo hapa, wakuu. Katika kile mengi yalizungumzwa kwenye kikao kile, hoja zaidi ya 12 ya namna gani ya kuboresha elimu. Lakini katika hoja zile ya 10
Mkuu wa wilaya ya Rorya anasema kuwa sasa swala la lishe ni lazima, hivyo halmashauri ya wilaya sasa iliwekee mkazo kwenye mpango kazi ambapo madiwani wanaaswa kuhimiza swala la lishe.
na swala la lishe sasa ni swala la lazima mashuleni. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na mkakati wa makusudi wa namna gani wa kutoa lishe mashuleni na maeneo mengine. Na hili naomba muliweke katika mpango kazi wenu, ili kwenda kushirikiana na wananchi, kushirikiana na wazazi, wenye vitu wa vitongoji, wenye vitu wa vijiji, waheshimiwa madiwani, nyinyi ndio mna wananchi. Kwa hiyo tukiweka mkakati wa pamoja wa kwenda kuwashirikisha wazazi na walezi waone umuhimu wa kuchangia chakula mashuleni, tutapunguza adha ya utoro. Watoto watakuwa na mwamko na hali na morali ya kupenda shule. Kwa hiyo hili tulichukulie katika uzito wake. Na tunapozungumza leo, kulitakiwa kuwe na kikao cha lishe mkoani, lakini kimeahirishwa mpaka Ijumaa ijayo. Na moja ya maeneo ambayo mkoa wa Mara haukuwahi kufanya vizuri ni katika eneo la lishe. Na mimi niseme, mwaka jana mkoa wa Mara ulikuwa ni mkoa wa mwisho katika lishe, mkoa wa Mara. Na katika miongoni mwa wilaya na halmashauri ambazo hazikufanya vizuri kwenye lishe, mojawapo ni Rorya. Wakati mkuu wa mkoa ameenda kuapishwa, huyu mpya Meja Suleiman Mzee katoka kuapishwa, kikao chake cha kwanza Dodoma kilikuwa cha lishe. Wamesoma takwimu, mkoa wa Mara ulikuwa ni mkoa wa mwisho. Alikuja alikuwa Mbogo, kwa sababu hakuna mtu ambaye anapenda, unaanza tu kazi unaanza kupokea na aibu. Hakuna mtu anayependa, uongo kweli? Tuliitana, alizungumza lugha zenye ukakasi, lugha za ukali, tukaekeana malengo na tukasaini ile mikataba. Wakuu wa mikoa walisainishwa na Mheshimiwa Rais, wenyewe wakaja kutusainisha wakuu wa wilaya. Lakini mpaka jana wataalamu wetu tunatakiwa twende kwenye kikao, naambia hadi sasa hivi tuko katika status gani? Tuna alama nyekundu. Tafsiri yake bado hatujafanya vizuri.
Tuko vibaya.
Vilevile Chikoka ameongeza kuwa halmashauri zinazofanya vizuri kwenye lishe na jinsi zinavyohamasisha swala la lishe.
Kikao tunakwenda nacho, tutakwenda siku ya Ijumaa tarehe 3. Lakini niwaombe katika mijadala yenu, na siku ile katika kile kikao naibu katibu mkuu alishare experience. Alizungumza kuna halmashauri moja huku Manyara kwenye kikao chake, ilivyokuja ajenda ya lishe, basi mwenyekiti wa halmashauri pamoja na waheshimiwa madiwani wakaambia naibu katibu mkuu, hilo jambo tuachie sisi, hilo jambo tuna uwezo nalo, tuna uelewa nalo, tutakwenda kwa wananchi, tutawahamasisha na wao wachangie. Kwa hiyo wito wangu na rai yangu, hili jambo lina pande mbili. Lina pande la zile taasisi ambazo zinazofanya kazi wilaya yetu zikae zione namna gani ya kuweza kusaidia katika eneo la lishe, lakini pande nyingine ni pande ya wazazi na wananchi, na hili ni jukumu ambalo sisi tukilishika kwa mikono miwili, tukasema kwamba tunaenda kupambana, tunaweka mikakati, tunakwenda kwa wananchi waone umuhimu wa kuchangia chakula, litatokea. Na hii ni matokeo ya yale uchumi wa mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo hili naombe sana mlichukue, mlipe uzito swala la lishe mashuleni, na matokeo yake nadhani kwenye elimu na performance tutayaona. Mheshimiwa Mwenyekiti.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Rorya Gerard Ng'ong'a naye anasisitiza swala la chakula shuleni.
Naomba watoto wale shuleni. School feeding program ni muhimu sana, wazazi tulibebe. Kile chakula anachokuja kula mchana unaoweza kuihamishia shuleni. Na waliofanya hivyo wamefanikiwa. Ina maana kuna mkutano, kuna kamati ya wazazi inayoratibu masuala ya chakula shuleni. Leo ni zamu ya wazazi kadhaa, au wiki hii Monday to Friday. Jukumu lao ni kuhakikisha kwamba wamepika, watoto wamekula. Wazazi wenyewe mnachagua nani mtunza store. Walimu wasihusike kutunza store. Mtawapa majina magumu. Mtaanza kusema wanawaibia, wanapeleka makwao. Walimu wetu wafanye kazi iliyowaleta. Kaeni, undeni kamati, wewe ni store, wewe kupika, mtapata kuni wapi nini mnajua. Muda wa uji wanywe uji. Kama ni muda wa chakula cha mchana wali wale. Mwisho wa siku watoto wetu watumie muda mwingi shuleni kusoma na kupunguza zile movement ya nenda rudi. Mkikubaliana na mimi kuanzisha hilo, mimi nitakubaliana na nyinyi kuwashika mkono kadri itakavyo Mungu atakavyoweza niwezesha kufanya hivyo. Nahitaji wazazi muwe mbele, alafu mimi nione mnayoyafanya, zile hatua mnazopiga, na mimi nitaungana na nyinyi hatua kwa hatua.
Je, wazazi na walezi wana mtazamo upi kuhusu swala la upatikanaji wa chakula shuleni?
Kwa majina naitwa Isinta Magige Chambili aka Top Manyota, ni mzazi ambao mwanafunzi yuko shule ya msingi Nkende. Mimi wito wangu kwa wazazi ambao wanasomesha watoto shuleni, mashule yote Tanzania, ni kwamba tuchangie, tunaomba tuhamasishe kuchangia chakula mashuleni ili watoto wetu wafanye vizuri darasani. Ukiangalia hata shule nyingi ambazo zilikuwa zina watoto wanakula shuleni wamefanya vizuri. Kwa mimi wito wangu ni kuhakikisha wazazi wahakikishe wametoa vyakula shuleni watoto wetu waweze kufanya vizuri. Na rai kwa walimu wakuu wa mashule wote Tanzania, kile chakula wasikihujumu. Kama kweli tumetoa debe 5 au debe 1 na maharage kilo 5, basi watoto wetu wapate chakula kama tulivyochanga. Isiwepo janja janja. Mama Samia hapendi janja janja. Maana amesha bana kwenye karo, hamna karo, michango imeshapunguzwa.
Kwa majina anaitwa Chacha Balozi, ni mkazi wa Tarime. Mimi nimefurahi kupokea hii sera ya lishe mashuleni. Serikali Imejitahidi sana kujenga mazingira rafiki ya kufundishia katika shule zote Tanzania nzima. Lakini mimi ninachokiona kikubwa ambacho kinaweza kasaidia ongezeko la watoto kuweza kufanya vizuri ni huu utaratibu wa kuandaa lishe mashuleni. Kwa sababu gani? Unaenda unakuta mkondo mmoja una wanafunzi 50. Wale watoto wanapokuwa wanatawanyishwa, hata kama walikuwa wametoka kwenye kipindi cha kwanza na cha pili, uwezo wa kuweza kufikiri au kuweza kumeza yale material ambayo mwalimu ametoka kuwafundisha kwa masaa yale, zile dakika 40 40 ambazo za kanuni ambazo ndo zinatumika katika mitaala yetu ya shule za msingi na shule za sekondari. Lakini kukiwepo na swala la lishe kule mashuleni, kwa hiyo mtoto atafahamu inapofika break anaweza akapata uji, baada hapo mchana akapata uwezo wa kupata chakula ambacho kitamsaidia huyu mtoto sasa kuweza kufanya vizuri na kuwa na uhakika. Maana kwa hawa watoto wetu wanaosoma hizi shule za sekondari na shule za msingi, actually ni kwamba wanatoka katika mazingira tofauti tofauti. Kuta mtoto saa zingine katika maisha ya nyumbani kule ameamka hana kitu kabisa tumboni. Ndio maana inafikia wakati wa break mtoto arudi tena kuendelea na kipindi, anatoroka anaenda kutafuta chochote kule ili aweze kumudu. Ndio maana ukiangalia katika shule za sekondari na primary, sio kwamba walimu wajitahidi kufundisha. Hapana, walimu wanajitahidi kufundisha sana, ila kinacholeta changamoto ni mambo ya chakula. Kwa hiyo mimi nasema kama chakula kimerejea sasa mashuleni na serikali ikaendelea kusukuma hili swala likatambulika vizuri, lisio na mambo ya kona kona nyingi, mimi naamini serikali inaweza ikapata wataalamu wazuri na ikapata watoto wazuri ambao hata leo wanaweza wakashindana katika mataifa mbalimbali na pia wakarudishia sifa katika taifa lao. Kinacholeta shida ni ambapo serikali inapanga mipango mizuri ya lishe, baadaye hawa wanaosimamia, kimfano ngazi za kuanzia hawa wakuu, kamati zile zinaleta ujanja ujanja mwingi. Na unaweza kuta serikali imesema sasa tunapeleka chakula mashuleni kwa ajili ya kusaidia watoto, lakini bado zile kamati bado zinachakachua kile chakula, halafu wanaanza kulaumu pia, wanatupia serikali lawama. Lakini mimi ninaamini serikali imejenga madarasa mengi sana na bado inaendelea kujenga, na pia imetengeneza
Tanzania ni nchi ya kwanza katika ukanda wa Afrika Mashariki katika elimu ya awali kuifanya kuwa ya lazima kwenye sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 ili kujumuisha elimu ya awali katika elimu ya msingi kwa kuzitaka shule zote za msingi kuwa na darasa la elimu ya awali kwa watoto wa chini ya miaka 4 hadi 3. Vilevile mtaala wa elimu ya awali unaosaidia ujifunzaji kupitia michezo na mwongozo wa serikali wa mwaka 2016 wa elimu bila malipo hujumuisha elimu ya awali. Aidha, uandikishwaji wa elimu ya awali ni kiashiria muhimu kilichoingizwa katika mpango wa kitaifa wa maendeleo ya miaka 5 wa mwaka 2016-2017 na mwaka 2020 hadi 2021. Mwaka 2019, serikali iliendelea kuwekeza katika kukabiliana na changamoto hizi ili kuongeza ubora, ikiwemo uchapishaji na usambazaji wa mtaala wa elimu ya awali na vitabu vya hadithi katika mikondo yote ya elimu ya awali. Pia juhudi za uandaaji rasmi ya mwongozo wa kitaifa wa uendeshaji wa viwango vya elimu ya awali nchini Tanzania unaendelea kukamilishwa. Kuanzishwa kwa kozi ya diploma ya majaribio ya elimu ya awali mnamo mwaka 2020 kutasaidia kupunguza changamoto ya walimu wa madarasa, hasa madarasa ya awali waliohitimu darasa la 7. Ili kupunguza uhaba wa walimu wa shule za awali, serikali ilitenga chuo cha mafunzo ya walimu katika kila kanda kutoa mafunzo ya elimu ya awali kwa wakufunzi.
Hata hivyo, kutokana na kuongezeka kwa idadi ya watoto walioandikishwa katika shule za awali, idadi ya walimu bado haitoshi. Wadau wanaotekeleza programu za MMMAM nchini kama vile Children in Crossfire na shirika la kuhudumia watoto duniani UNICEF wameweza kutekeleza programu ya mafunzo kwa walimu wa shule za awali walio kazini ili kutoa elimu bora kwa watoto katika mazingira yenye watoto wengi wenye uhitaji. Mafunzo hayo yameziangazia sera ya elimu na mafunzo pamoja na mitaala ya elimu ya awali iliyotolewa na Taasisi ya Elimu Tanzania. Makala hii imeandaliwa na Frankius Krofasi na kusimuliwa kwako na mimi Naomi Milton. Endelea kufuatilia chaneli yetu ya Cleo24 TV, nikutakie siku njema.